بلغ رسوله النبي الوفي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين وله من الذاكرين، والحمد لله رب العالمين. قوله تبارك وتعالى: فنادته الملائكة وهو قائم يصلي في المحراب أن الله يبشرك بيحيى مصدقا بكلمة من الله وسيدا وحصورا ونبيا من الصالحين. Tuendelea na al-akhbaru allati la raiba fiha, habari ambazo hazina shaka na visa ambavyo kwamba havina siporojo, ni maneno ambayo kwamba ni ya haki, ni maneno ambayo kwamba yote mwanzo mpaka mwisho ni sawa. Na amanna bihi kullu min inda rabbina, tumeamini haya na mfano wa haya yote toka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Habari ni ya Sayyiduna Zakaria baada ya kuomba maombi aliyomuomba Mola Subhanahu wa Ta'ala, baada ya kuiona hali ile ya Nana Maryam, mazazi yake na hali zilizokuwa, akamwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye yeye ndiyo wa kuelekewa. Akamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu ambaye ndiyo mwenye kustahiki kuombwa. Na Mola ukimuomba kwa njia zake ni karimu. Watul buyuta min abawabiha, ile milango mkiingia kwa nyumba, mkizingia kwa milango yake, hissan, na vitu mkavifanya kwa njia yake, maanan, na dua mkaziomba kwa namna zake, basi Mola ni karimu. Mkaziomba kwa namna zake, Mola ni karimu. Na saa nyingine tukisema kuziomba kwa namna zake, saa nyingine huomba kwa namna sio zake. Ukiomba kwa namna ambayo kwamba sio, ni mushkil, lakini ukiomba kwa namna ambayo kwamba ndio, basi Mola ni karimu sana. Na yeye ndo anatuambia ud'uni astajib lakum, ud'uni, niombeni, astajib. Yenye lugha yenyewe kwambia hiyo ni jawabu talab, maana mkiniomba astajib lakum, nitawajibu. Kwa hiyo Mola Subhanahu wa Ta'ala ataka kuombwa, na akiomba ni ahadi atakujibu. Sasa ima atakujibu pale kwa pale wala hashindwi, au atakufanyia jambo lingine pengine zuri zaidi kuliko lile, au utakwenda kuona akhira umeandaliwa huko. Unajua saa nyingine pengine labda ile uliomba ukijibu hapa duniani atakutoa katika tena. Na Waarabu na mfano kwamba rasu dajaja ma tastamilu al-amama, saa nyingine kichwa cha kuku hakistamili kilemba. Umeomba mambo makubwa, lau utajibiwa basi itakuwa zitakutoa katika vipimo. Sasa Mola ndio ajua, walillahi aqibatul umur, lakini kitu muhimu ni dua ziombwe kwa namna yake. Na ulama wametuonyesha mwahala mwa kuomba, wametuonyesha saa za kuomba. Angalia Sayyiduna Yaqub katika surati Yusuf, wale vijana wale ndugu zake Yusuf, baada ya kumfanyia Yusuf aliyomfanyia na kukiri na makosa yao, qalu ya abana astaghfir lana dhunubana inna kunna khatiin, tuombe msamaha sisi tumekosa. Qala sawfa astaghfiru lakum rabbi. Sasa angalia hiyo katika tafasir, alipoambia sawfa astaghfir lakum rabbi, hakuombea pale pale. Sasa ulama wengine watuambia, aliwaambia nitawaombea, maana alikuwa asubiri wakati mzuri, akasubiri Lailatul Jumaa ambayo ni wakati mzuri, usiku wa kuamkia Juma, akawaombea. Wengine asema la yani alhasil ni kwamba hakuombea pale pale, sio kwamba labda hataki kuombea, lakini aliombea nitawaombea, maana nitaangalia wakati ambao kwamba ni munasib na saa ambayo kwamba ni ansab, niwaombee. Kwa hiyo ziko nyakati ambazo kwamba zikiombwa dua, nyakati zile huwa ni aqrabu ila alijaba, na saa yote Mungu ni karimu. Lakini kuna na hali umeomba wewe mathalan, umetawadha, umeelekea qibla, na kabla ya kuomba ukamsifu Mwenyezi Mungu. Moja ni hilo ulama watuambia.
Kabla ya kuomba kwanza atakoleo unamuomba msifu. Ndio Sayyiduna Yusuf akatuonyesha mfano huo, Rabbi qad ataitani min almulk wa 'allamtani min ta'wili alahadith fatira as-samawati wal ard anta waliyyi fi dunya wal akhirah. Angalia thanaa ala Allah, tawaffani muslima wa alhiqni bis-salihin. Tawaffani muslima ndio aomba sasa huko kote, rabbi qad ataitani min almulki wa 'allamtani min ta'wili alahadith, umenifanyia haya, fatira as-samawati wal ardi anta waliyyi fi dunya wal akhirah. Sasa ndio aomba huko kote msifu, tawaffani muslima wa alhiqni bis-salihin. Sasa moja, ukitaka kumwomba Mwenyezi Mungu kwanza msifu. Binadamu ukitaka kwenda kwa rais, ukitaka kwenda kwa waziri, ukitaka kwenda kwa tajiri, kwanza utamsifu. Kule Mombasa kulikuwa na shekhe mmoja, sitomtaja jina, lakini siku moja alizungumza maneno ya hikma sana. Asema, jamani, hakuna kitu cha udhalilifu kama mtu kuomba. Asema mkitaka kujua dalili ya udhalilifu, angalia pale unapoona kuomba, hata sauti pia uibadilisha. Shekhe, nimekuja tangu juzi mimi sijala, sauti ubadilisha, maweko inamisha na shingo chini. Asema kuna udhalilifu zaidi huo. Huwezi kwenda kwa mtu umuomba, shekhe, nimekuja bana, kama utanisaidia nisaidie. Shekhe, nimekuja mimi nina sauti waibadilisha, sio ile ya kawaida sauti yako, na shingo pengine utainamisha, sio ile namna ya kawaida. Asema kuna idhlali zaidi ya hiyo. Shekhe mmoja katika mashekhe wa Mombasa, sitomtaja jina lake, ashakufa Mungu amrahamu. Kwa hiyo dua zikiomba kwa namna zake, basi Mola ni karimu sana. Kuna mmoja siku moja alikuwa akiomba, leo tulisema kuomba kwa namna zake, Allahumma ajil bifarjika alaina. Angalia dua hiyo, na watu watikie amin huko nyuma. Allahumma ajil bifarjik, bifarjik, ma maana alfarj? Allahumma ajil bifarajika, bifarajika, lakini bifarjika, farji na maana nyingine ambayo taala Allahu an dhalika uluwan kabira, lakini aomba Allahumma ajil bifarjika, na watu watikie amin amin. Kumbe sio makosa kwamba namna ile. Sasa dua ziombwe kwa namna zake, ziombwe kwa ndia zake. Waatul buyuta min abwabiha. Sayyiduna Zakaria akamuomba Mwenyezi Mungu kwa namna zake, sababu hakuna wenye kujua namna za kuomba dua na hakuna wenye dua zilokuwa mzuri zaidi ya mitumi. Alipoomba fanadatuhu almalaikatu, wakamlingania yeye malaika. Malaika tamshi ni la jamii, lakini tafsiri yatuambia ai Jibrilu, maana malaika aliyomlingania alikuwa ni Jibril. Na Jibrili ndio mkubwa wa malaika kama namna tulioishiria jana. Fanadatuhu almalaikatu, kamlingania yeye malaika, wa huwa qaimun, na fil hali yeye Zakaria amesimama fil mihrab, katika mihrab amesimama msikitini, amuomba Mwenyezi Mungu, ashamuomba Mwenyezi Mungu, na malaika akamlingania wakimwambia maneno haya, anna Allaha, kuwa Mwenyezi Mungu yubashiruka biyahya, akupa bishara ya kijana ambaye hata jina pia lishatangulia. Yubashiruka biyahya, jina lishatangulia, na jina ndio kama hilo, jina ni Yahya. Baada ya bishara hii na kwamba atapata kijana cha kiume na kijana mwenyewe jina lake ni Yahya, kisha zikaja muwasafat, sifa za huyu kijana atakuwaje. Mola pia akambainishia Sayyiduna Zakaria, musaddiqan bikalimatin min Allah, musaddiqan, ila hali ya kuwa ni mwenye kusadikisha kijana huyo, bikalimatin min Allah, kusadikisha kilma ambacho chatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na muradi hapa bikalimatin min Allah ni Sayyiduna Isa ibn Maryam alayhi salatu wassalam, sababu Sayyidina Isa ameumbwa kwa kun, nama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Na Isa ibn Maryama ni kalimatuhu alqaha ila Maryam, kilma cha kun ndicho ambacho kwamba Kilimleta Sayyiduna Isa ibn Maryam, na Sayyiduna Yahya huyu atakuwa ni mwenye kumsadikisha Isa, na walikuwa zama zimoja. Musaddiqan, ilhali ya kuwa ni mwenye kusadikisha bikalimatin min Allah, kukisadikisha kilma ambacho kwamba bikalimatin kainatin min Allah, ambacho ni chenye kutoka kwa Mwenyezi Mungu, ai Isa, kilma chenyewe ni Isa. Atamsadikisha vipi? Annahu ruhullah, kwamba yeye Isa ni ruhullahi subhanahu wa ta'ala. Vile vile kijana huyo wa sayyidan atakuwa ni bwana matbu'an, atuambie Jalalaini, bwana mwenye kufuata, mwenye kufuatwa, ana wafuasi nyuma wamfuata katika yale mambo ya kheri, ana wafuasi wamfuata katika kwenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapo utaona Qur'ani imemwita Sayyiduna Yahya kwamba ni sayyidan, sayyidan, kilma ambacho kwamba kama namna tulioshiria yana, kuna baadhi ya watu hawapendi watu wengine kuitwa sayyid, na ukwambia la, hakuna sayyid, sayyid wallah, lakini Qur'ani imetuambia wa sayyidan, imemkuliwa Yahya, na kama Yahya anamkuliwa kwa mkuliwa mtume kuna kosa gani? Kosa litakuwa liko upande gani mtume kuitwa sayyid? Kosa litakuwa liko upande gani ahlu baiti Rasulullah kwa mkuliwa as-sayyid? Na katika hadithi sahihi Mtume sallallahu alayhi wasallama alimshiria Imam al-Hasan, inna ibni hadha sayyidun, inna ibni hadha sayyidun wa la'alla Allah an yusliha bihi baina fi'atayn 'azimatayn min al-muslimin. Hadithi sahih, inna ibni hadha, hakika ibni hadha. Na hapo pia taka kidogo tuwe na wakfa. Mtume mbona sema inna ibni hadha kwa Hasan? Kwani mtume alikuwa hajui kama Hasan mama yake ni Fatima, na yeye ndio Abu Zahra alomzaa Fatima? Lakini angalia inna ibni, hakusema inna hafidi, mjukuu wangu huu, la, inna ibni, ibni ndio lugha aliyotumia mtume, inna ibni hadha, kijana changu huyu. Kwa hiyo angalia mtume alikutumia ibni kwa Hasan, wakati Hasan ni mjukuu wake. Ibni wa abna mtume tuwajua ni Qasim na Ibrahim na Abdallah na banati wanne wale, lakini Hasani ni ibn Ali na mama ni Fatima Zahra. Lakini angalia mtume hakusema inna hafidi, na hafidi ndio mjukuu katika lugha, au sibti, la, inna ibni. Kwamba halighafilika mtume, la, hakughafilika mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini ataka kuonyesha. Na ndio saa nyingine utaona hata babu pia wamkuliwa baba katika lugha ya Kiarabu, babu wamkuliwa baba, saa nyingine ami pia wamkuliwa baba. Mtume alipokwenda Hunain na jamaa walipokimbia masahaba baada ya mtihani uliopata, mtume alikuwa akisonga na huko amepanda ile kipando chake akisema, ana nabiyyu la kadhib ana ibnu Abdul Muttalib, ana nabiyyu la kadhib, mimi ni mtume si urongo, ana ibnu Abdul Muttalib, mimi ni kijana cha nani? Sasa mtume ni kijana cha Abdul Muttalib, kijana cha Abdullah. Angalia hayo, ana nabiyyu la kadhib ana ibnu Abdul Muttalib. Yeye mtume asema mimi ni kijana cha Abdul Muttalib, wakati Abdul Muttalib ni babu yake. Na huyu Hasan mtume atuambia inna ibni hadha, kijana changu huyu. Kwa hiyo mahalu shahidi mtume asema inna ibni hadha sayyid, huyu kijana changu Hasan huyu ni sayyid, walaalla Allah an yusliha bihi baina fiataini adhimataini min almuslimin, na Mwenyezi Mungu atasuluhisha kwa sababu ya kijana changu huyu baina ya mapote mawili ya Waislamu. Mapote mawili yote ni ya Waislamu, na huyu ataleta suluhu. Na tabaa ikatokea wakati wake kulipokuwa baba yake ameuliwa, akashika yeye uongozi, ikawa Muawiya amejiunda, ikawa ni vita vikubwa. Alimamu al-Hussein, Alimamu al-Hasan alitanazal. Alimamu al-Hasan alitanazal akamwachia Muawiya bin Abi Sufyan. Na ni kadhia nayo pia taka kidogo ina maelezo, kwa sababu Mashia katika watu ambao kwamba wamewachukia kupita mpaka, mmoja ni Muawiya. Nishamsikia mmoja, tulikuwa Pemba siku moja, atajwa Muawiya, namsikia kwa masikio yangu asema la'natullahi alayhi.
Laanatullahi alayhi, laanatullahi alayhi Muawiya bin Abi Sufyan, sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Muawiya bin Abi Sufyan shemeji wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume alimwoa Ramla bintu Abi Sufyan katika wake zake. Ramla ni bintu Abi Sufyan na huyu ni Muawiya ibn Abi Sufyan. Lakini utaona mtu utamka bila kujali Muawiya kwamba laanatullahi alayhi. Sasa ni ijmaa kitarikh kwamba Sayyidina al-Hasan alimwachia Muawiya khilafa taban kwa masharti. Sasa ingelikuwa hafai Sayyidina al-Hasan au hafai Muawiya, mbona Sayyidina al-Hasan alimwachia khilafa? Hayo ni masala ambayo saa nyingine pia tuyafanyie dirasa na ndugu zetu Mashia, tukae watuambie Hasan alikosea au ni vipi? Na Hasan yenyewe kama ninavyokuambia, wale maimamu 12, kullu imamin mansusun alayhi, kila imamu ni kwa nasi. Sasa mbona Hasan alimtia Muawiya akamwachia khilafa? Ni kufaa kwamba Muawiya afaa, ni kwamba hafai? Ni kadhaa hizo lazima pia tuzisome tuangalie, sababu ulimwengu ni huu. Ukienda huku utapambana na hawa, ukienda huku utapambana na hawa. Sasa hakuna vita, ni kusoma tu. Wakisema na sisi tuwajibu kiilmu, si kimatusi. Hakuna kutukanana, ni kiilmu. Akizungumza mtu tuambia la, umekosa kwa sababu kuna kadhaa kadhaa kadhaa, hapo sio sawa, taarikhi tuambia kadhaa kadhaa kadhaa. Sasa Imamu al-Hasan ameacha khilafa, amemwachia Muawiya, na yeye ni imamu katika maimamu 12, na kula imamu anavyotwambia kuna nasi, mbona aliacha akamwachia Muawiya? Na ni ijmaa katika tarikhi, mbona alimwachia Muawiya? Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wassalam asema inna ibni hadha sayyid, ndio mahalu shahid, kijana changu huyu ni sayyid. Kwa hiyo Imamu al-Hasan ni sayyid, Al-Hasan wal-Husayn sayyida shababi ahli al-janna, Hasan na Husayn ndio sayyida. Kwa hiyo ziko ahadithi kadha wa kadha zimethubutisha siada. Kwa hiyo mtu kuitwa ni sayyid, hasa ikiwa ni katika ahlul bait, hili ni jambo halina mzozo, ni jambo halina ghasia. Kama wewe hutaki usiite wewe, sisi wacha tuite. Kama wewe hutaki kubusu usibusu wewe, sisi tutabusu. Wewe hutaki kuwasimamia, wacha wewe, sisi tutawasimamia. Ndio namna tarikhi inavyotuambia na ndio ilmu ilivyotuambia, na tutakwenda namna hiyo. Alaiha nahya wa alaiha namut wa alaiha nub'athu insha Allah ta'ala min al-aminina hubba li ahli baiti rasulillah, irla li rasulillah, wapenda ahlul baiti kwa ajili ya kumridhisha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tena kuwapenda ahlul baiti ka ahli sunna jamaa, sio kuwapenda ahlul baiti kishia. Kama Shia hawapendi ahlul baiti, mtanisamehe jamani, lakini mashia hawapendi ahlul bait. Sisi tuwapenda ahlul bait, na sisi tuna mashallah, alhamdulillah, tuna hadhi mbili: hadhi ya kuwapenda ahlul bait wanavyofaa kupendwa ahlul bait, na tuna hadhi ya kupenda masahaba wanavyofaa kupendwa masahaba. Sisi tunapenda ahlul bait kwa hakika, wao hawana mapenzi ahlul bait. Ukisoma kitarehe, mathalan nitakupigia mfano kama hujaniamini. Nana Fatima alikuwa na ukhti yake baba na mama, Ruqayya na Ummu Kulthum. Ruqayya na Ummu Kulthum na Fatima na Zainab, hawa abuhunna Rasulullah wa ummuhunna Khadija, baba yao ni Mtume, mama ni Khadija, hawa ni banatu Rasulillah. Kwa nini kama ni hubu ahli albayt iwe ni Fatima tu, lakini Ruqayya na Ummu Kulthum hawataji? Wakati Ruqayya na Ummu Kulthum wao na Fatima ni baba mmoja mama mmoja, hawa si ahlul bait. Ruqayya na Ummu Kulthum si ahlul bait, wao na Fatima ni baba mmoja mama mmoja. Kwa nini kweli Fatima mmoja kwanza atafurahi ile ndugu zake baba mmoja mama mmoja hawatajwi, hawaadhimishi? Kwa nini wasiadhimisha? Kama ni kupenda ahlul bait, na hawa ni ahlul bait, hawa ni banati wa Mtume tu, hawa ni banati wa Mtume. Basi katika niliyoyasoma katika baadhi ya vitabu vya Mashia wasema Ummu Kulthum na Ruqayya ni banati za Khadija, lakini baba si Mtume Muhammad. Nimeyasoma hayo. Mama yao ni Khadija kweli, lakini baba si Mtume.
Nini wataka kukimbia lile? Kwa sababu waliolewa ni nani? Uthman bin Affan, na Uthman bin Affan hawamtaki. Sasa kutaka kulikimbia hili, wakubali wao kwamba mama wa Ummu Kulthum na Ruqayya ni nani? Ni Khadija bint Khuwailid bin Asad bin Abdul Uzza, lakini baba yao si Mtume Muhammad. Wamesema wengine katika wao tumeyasoma, baba yao si Mtume Muhammad, sababu na Khadija kabla ya Mtume aliolewa, na Khadija kabla ya kuolewa ni Mtume alikuwa ameolewa mara mbili, na waume wawili waliomuoa wote alizaa nao katika tarikhi yako.
Sallallahu alaihi wasallam Muhammad.
Sasa wanasibisha hivyo wao kwamba huyu Ruqayya na Ummu Kulthum mama yao kweli ni Khadija, lakini kwa mume mwingine kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Vitu namna hiyo tuvisome, tarikhi namna hiyo tuiangalie, tuyajue masala kama haya ambayo leo kila mahala unakwenda utapambana na watu ambao kwamba wadai kwamba wanahubu ahlul bait, lakini ahlul bait wa kuchagua ahlul bait wote ni 12 tu. Masala tumejaribu sana kule kwetu kupambana nao, na katika vitabu vyao hasa Nahjul Balagha na vitabu vingine kuangalia nususi katika vitabu vyao. Lengo letu sisi, in uridu illa al-islaha mastata'tu, hatumlazimishi mtu, shauri yake, ila tu sisi kule kwetu sangine tuambia jamaa, wewe ukitaka ushia nenda ukale pesa, kama una njaa nenda ukapewe pesa, lakini usitukane masahaba. Kama una njaa nenda ukapewe pesa, lakini ikiwa sharti ile pesa utopewe mpaka utukane masahaba, tahadhar kutukana sahabatu rasulillah, innahum sahabatu rasulillah. Abu Bakar ni mkwewe mtume kwa nana Aisha, Sayyidina Umar ni mkwewe mtume kwa nana Hafsa, Sayyidina Uthmani ni Dhunnurain, amemwabanata wawili wa mtume. Sasa leo tuwasage hawa tuwaponde, siku ya kiyama mtume ndiye kuangalia wewe, aache kuangalia hawa. Ulisikia na nani? Ulisikia na nani kwamba hali hiyo wewe mtume atakuwa radhi na wewe? Kwa hiyo kama wewe una njaa na watu wana njaa kweli, basi nenda kaombe pesa, jamani mimi nina njaa. Lakini ukiweka sharti mpaka tukane maswahaba, chunga sana. Innahum sahabatu rasulillah.
Sallallahu alaihi
Mwenyezi Mungu amewaridhia masahaba, hakuna mahala ndani ya Qur'ani litangaza, litangaza kule mnawaridhia, lakini sasa sikuwaridhia tena. Radiyallahu anhum wa radu anhum, mpaka kiyama Mungu amewaridhia. Wa innahum bashar, na taban si maasumina, ni bashar, lakini radhi ya Mungu wameipata mbele wao kuliko mwingine yoyote. Mtume amemnusuru zaidi wao kuliko mwingine yoyote. Leo itakuwaje iwe watu hawa sisi tutaka tuwatukane, tuwataje vibaya kwa sababu ya dunia tu? Tumependa kufanya mukaddima huo. Hasan al-Hasan aliambiwa ni mtume, walaalla Allah an yusliha bihi baina fi'atayn adhimatayn min almuslimin, mapote mawili, pote lake yeye, pote la Muawiya, na yote yameitwa min almuslimin. Kwa hiyo ushahidi ni kwamba inna ibni hadha sayyidun. Kwa hiyo sayyid imetumiwa kwa Qur'ani kwa Sayyiduna Yahya, sayyid imetumiwa katika sunna mahala kadha wa kadha katika hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallama. Aliwaambia Ansar alipokuja Saad bin Muadh, qumu li sayyidikum, sayyidikum, simamieni bwana wenu. Ziko nusus kadha wa kadha na ulama wameyazungumzia kwa urefu masala kama hayo. Musaddiqan bikalimatin min Allah wa sayyidan, na Yahya huyo atakuwa ni sayyid, wa hasuran, na atakuwa ni hasur. Tumeona maana sayyid, nini maana ya hasur? Jalalaini atuambia wa hasuran mamnu'an minan nisa, ni mwenye kujizuilia na wanawake. Yahya atakuwa ni hasur, maana amejizuilia na wanawake na hakuoa kama wanavyotuambia yeye na Sayyidina Isa ibn Maryama. Hawa wana tashabuh katika baadhi ya mambo. Kwanza mbinguni wako katika mbingu ya pili, mtume alipokuwa na miraji aliwaona mbingu ya pili wote wawili, na huyu hakuoa na Sayyidina Isa hakuoa. Na kadhia ya kuoa au kutooa ni kadhia ambayo mmoja katika wanazuoni wakubwa wa Saudia, mmoja katika wanazuoni wakubwa wa Saudia aitwa Sheikh Abdul Fattah Abu Ghudda. Huyu ni mwandishi mzuri sana na ameandika vitabu vingi, na asili yake ni mtu wa Sham, lakini akaguria Saudia, akapewa jinsia Saudia mpaka amekufia Saudia. Sheikh Abdul Fattah Abu Ghudda ana vitabu vingi Vingi ameandika, lakini kimoja katika vitabu vyake ni Al-Ulama Ul-Uzzab, wanaozuoni mabachila. Ikiwa huyu alikuwa hakuoa, basi kuna wanaozuoni wakubwa wakubwa hakuoa pia. Kuna wanaozuoni katika tarikhi wakubwa wakubwa. Huyu Sheikh Abdul Fattah Abu Ghudda ametaja wanaozuoni 35, na sio kwamba ni hao tu, la, yeye ndo aliwataja. Wanaume waliokuwa wanaozuoni wakubwa hakuoa, wanawake waliokuwa wanaozuoni wakubwa hawakuolewa. Sio kwamba hawakutakiwa, hawakuolewa. Inapokuja posa na kuolewa, yeye kwenye kitabu kwenye nini, hawakuoa, hawakuolewa kwa hilo. Na wale nao hawakuoa kwa sababu saa zote naomba kiilmu. Na mfano tutataja watatu. Alimamu Nawawi. Alimamu Nawawi ambaye ni maarufu sana, twamsoma sana Riyadhus Salihin, 40 An-Nawawiyya na vitabu vingine kadha wa kadha. Yeye ni mmoja katika al-ulama ul-uzzab. Hakuoa Alimamu Nawawi mpaka kufa kwake, na ameishi miaka 45. Hakuoa Alimamu Nawawi, na amemtaja Sheikh Abdul Fattah Abu Ghudda katika al-ulama ul-uzzab. Mwingine katika watu waliotangaa sana ni Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah Ahmad Ibn Abd al-Halim Ibn Abd al-Salam Ibn Abdullah Al-Harrani, huyu alikufa mwaka wa 728 Hijiria. Alikufa mwaka 728 Hijiria Ibn Taymiyyah. Yeye vile vile ni katika al-ulama al-uzzab, wanaozuoni ambao kwamba hakuoa. Ibn Taymiyyah amemtaja vile vile kwa urefu Sheikh Abdul Fattah Abu Ghudda katika kitabu chake hicho Al-Ulama al-Uzzab. Na vile vile katika ulama aliyowataja Sheikh Abdul Fattah Abu Ghudda amemtaja al-Imam Az-Zamakhshari, Mahmud bin Umar Az-Zamakhshari. Al-Imam Az-Zamakhshari yeye alikuwa lugha yake ilikuwa ni ya juu kabisa, alikuwa akitegemewa sana katika lugha ya Kiarabu, akitegemewa sana taban min haythu al-aqida. Yeye upande wa aqida alikuwa ni Mu'tazila. Mu'tazila dhehebu hili lilipatikana kipindi fulani, wakawa wao tofautiana na Ahli Sunna wal Jamaa katika mambo mengi, na yeye alikuwa ni Mu'tazila, kana Mu'tazilia. Na Mu'tazila wao mmoja katika akida yao ni Mungu kutoonekana akhira, wana mu'takadi huo wa Mu'tazila. Kwa hiyo Az-Zamakhshari yeye alikuwa ni mmoja katika al-ulama al-uzzab, hakuoa yeye, na ni imamu maarufu, ana tafsiri yake Al-Kashaf, katika tafsiri ambazo kwamba ziko zimetangana na mambo ya kilugha, yeye alikuwa akitegemewa sana. Nakumbuka siku moja nilisoma kitabu chake cha lugha na nikapambana na mfano, asema kullu wazirin Musa illa wazira Musa. Ufasiri mfano huo mpaka kidogo lugha ya kusaidia. Kullu wazirin Musa illa wazira Musa. Musa wawili hawa ni Musa wa nani na nani? Musa ni mmoja tu hapo. Huyo Musa wa kwanza ni kijembe. Yani kullu waziri Musa, kila waziri ni kijembe. Akipewa wizara tu kunyoa. Akipewa wizara tu basi utamuona anza kunyoa sasa. Anza kufeka, anza kuchukua. Kullu waziri Musa, kila waziri ni kijembe illa wazira Musa, ila yule waziri wa Musa peke yake ambaye ni nani? Harun. Waj'al li waziran min ahli Harun akhi ushdud bihi azri wa ashrikuhu fi amri kay nusabbihaka kathira wa nadhkuraka kathira innaka kunta bina basira. Kwa hiyo Zamakhshari ni katika maimamu ambao kwamba hakuoa. Ibn Taymiyyah ni katika maimamu ambao kwamba hakuoa. Al-Imamu An-Nawawi na ametaja ulama karibu 35. Ukikipata kitabu hicho kiko masokoni utaona al-ulama al-uzzab. Kwa hiyo katika mitume kama tuambia Sayyidina Yahya hakuoa sababu alikuwa ni hasura, Sayyiduna Isa hakuoa, basi kuna ulama ambao kadha wa kadha hawakuoa, pamoja na kuasili kuoa, lakini na wao walikuwa na nyudhuru zao, walikuwa na nyudhuru zao. Sio kwamba ukitoka hapa na ukafanya nasi na wewe pia utakuwa kama wao. Kwa nini huika katika wale wengi mamilioni? Ikiwa kuna 35 na kama kuna wengine tukiongeza, lakini kuna mamilioni Tuingie katika hao mamilioni. Wasayidan, na alikuwa ni bana huyu wa hasuran, na alikuwa ni mtu mwenye kujizuilia na wanawake, hawakurudi wanawake na hakuoa.
Wa nabiyan, na alikuwa ni mtumi, minas salihin, katika waja waliokuwa wema, katika waja waloridhiwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naona leo tutakomea hapa, na pia na mimi nami nitakomea hapa kwa sababu kwa heshima na kula adabu na kula unyenyekevu. Na washukuru wazee wangu na washukuru nyote, lakini tu nina kitu hapa nimekiandika leo, nimalizie darasa langu kwa leo. Kuna kasida nimeiandika kuhusu Masjid Gofu, msikiti huu ambao ni msikiti wa kitarikhi, ni msikiti wa kazi kubwa kabisa ndani ya Zanzibar, na kazi hii haikubakia Zanzibar. Waliochukua ilmu hapa wakasoma hapa wamekwenda sehemu kadha wa kadha wakatangaza. Kwa hiyo Gofu ni kituo kikubwa katika vituo vyetu ndani ya Afrika Mashariki. Ni msikiti ambao risala yake ni kubwa sana ndani ya Afrika Mashariki. Kwa hiyo jana Mungu alinipa ilham kuandika abiyati kuhusu msikiti huu, na abiyati zenyewe ni 17 na bado sitazifanyia tanqih zaidi, lakini tutazirekebisha na kuziandika kwa uzuri insha Allahu taala tutakapokuja katika hauli ya mabwana ambao kwamba tumealikwa, tutampatia Said Mudhhir zile nusakh ambazo kwamba kopi ambazo kwamba tutazitoa ili iwe ni kama tarikhi, ni sisi kutabaruku na msikiti huu. Na shairi zangu nimeziandika namna hii: fi Zinjibara maabidun wa masajidun lakinna Gofu liljamii arraidu. Fi Zinjibara maabidun wa masajidun lakinna Gofu liljamii arraidu ilman wa tazkiyatan liman qad ammahu wa yatibu fi sahati Gofu alqasidu. Rabba wa saffa ummatan sa'idu bihi وله تعطر بالمعالي العابد. كم خرج العلماء فاقوا في الورى والكل منهم قانت أو ساجد. كم خرج العلماء فاقوا في الورى والكل منهم قانت أو ساجد. لا زال يخرج من تطيب صفاتهم نشروا المعارف في الربوع وجاهدوا. أعظم به من مسجد تاريخه يزهو ويبقى وهو فذ قائد. أعظم به من مسجد تاريخه يزهو ويبقى وهو فذ قائد. أدى الرسالة وهي بيضاء لها أنوارها تمحو الظلام تباعد. Gofu اعتلى أمجاده وجهاده في زنجبار هو الملاذ السائد. Gofu اعتلى أمجاده وجهاده في زنجبار هو الملاذ السائد. Gofu احتوى غرا كراما سادة فاحت بتقواهم وطاب معاهد. Gofu وما أدراك ما أسراره فاسمع وأنت لما أقول الشاهد. إخلاص من خدموه مكمن سره وبه أثابهم الإله الواحد. Gofu وما أدراك ما أسراره فاسمع وأنت لما أقول الشاهد. إخلاص من خدموه مكمن سره وبه أثابهم الإله الواحد. وكذا صفا نياتهم فازوا به هل في علاهم منكر أو جاحد. Gofu استقر أساسه في نشر ما يدعو إلى تقوى الإله يساعد. Gofu استنار رحابه في بث ما يحيي النفوس به يسود العابد. فاقصد حماه وكل ذلك مخلصا واهجر حمى إبليس ذاك البائد. فاقصد حماه وكل ذلك مخلصا واهجر حمى إبليس ذاك البائد. ولدى الختام صلاتنا وسلامنا للمصطفى المختار نعم القائد، والآل والأصحاب أهل فضيلة وسيادة والكل منهم رائد. Kaida shairi za Kiarabu ukizifasiri hutoka utamu, na sangine wa dharura zifasiriwe, lakini naona dakika zimekwisha. Lakini tu Ile ulisema ni kwamba kwa ufupi katika niliyosema, a'dhim bihi min masjidin, ni msikiti huu, ni ukubwa ulioje wa msikiti huu. Tarikhuhu yazhu, tarikhi yake imetangaa. Wayabqa, na utabakia msikiti huu. Wa huwa fadhun, uko pweke, qaidu, ndio wenye kuongoza. Utabakia msikiti huu ndio wenye kuongoza. Tarikhi yake ni kubwa na umefanya mambo makubwa. Gofu utala amjaduhu wa jihaduhu, gofu hii imekuwa juu ile jihadi yake na watu wake iliowatoa watukufu wamekuwa juu. Fi Zinjibara huwa almaladhu saidu, ndani ya Zanzibar ndio mategemeo msikiti huu na ndio bwana ya misikiti yote. Bana misikiti ni hii Masjidi Gofu. Gofu istaqarra asasuhu fi nashri ma yad'u ila taqwa alilah, foundation yake imestakiri msikiti huu katika kulingania kwenye taqwa Allah. Yusaidu, na husaidia katika taqwa Allah msikiti huu. Faqsid hima, kusudia kiwanda chake. Wa kulli dhalika mukhlisan, na uwe una ikhlasi katika kukusudia msikiti huu. Wahjur hima iblisa, zigure ziwanja za Ibilisi. Dhaka albaidu, Ibilisi ameangamia. Kwa hiyo usimpe kura yako, usimvoti, njoo utoe kura hapa, njoo uvoti hapa, na inshallah utabarikiwa, na sote inshallah tutabarikiwa. Nimeona niandike kitu kidogo hiki kuhusu Masjidi Gofu na tutakirekebisha kwa uzuri, tutamletea Sayyiduna Al-Ustadh Said Mudhhir Qullatain na wazee wangu na ndugu zangu na wengine wote. Nashukuru kwa siku tatu hizi ambazo nimekaa na nyinyi, na natamata nikiangalia yumnatan, natamata nikiangalia yusratan. Nyuma siwezi kuangalia, lakini pia lao naangalia nitatamata kama ninavyotamata huku. Kitu muhimu nataraji dua zenu. Sisi tumeelewa ni Ahlul Baiti, tumesomeshwa ni Ahlul Baiti na tuwapenda Ahlul Baiti, na tukija hapa kama tulivyosema tuaje kuchukua baraka sa ahyaan wa amwatan min ahli albayt wa min almashaikh, waliokuwa hai katika Ahlul Bait, waliokufa katika Ahlul Bait, waliokuwa hai katika mashekhe, waliokufa katika mashekhe. Hatuji kutoa faida, twaja kuchukua faida. Kwa hiyo mtombe Mungu, Mwenyezi Mungu atuhakikishie hizo nia zetu na atupe haya ambayo kwamba ni mema tuwataka. Wallahu yaqulu alhaqa wa huwa yahdi sabila. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.